Wakulima katika kaunti ya Taita Taveta wameshauriwa kutumia teknolojia bora katika kilimo wakati huu wa kiangazi cha muda mrefu ili waweze kupata mavuno bora.
Kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti ambayo imeweza kuathirika pakubwa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na tumeweza kuona tu wengi wa wakulima kuweza kuathirika kwa njia moja au nyingine kutokana tu na mabadiliko haya, na tumeweza kuona tu athari zake zimeweza kuonekana kutokana tu na mazao kidogo kutoka shambani, na wengi wa wakulima wameweza tu kupata hamasa kutoka mashirika tofauti tofauti, kutoka serikali kuu na kutoka serikali ya kaunti, na kupitia ufadhili tu wa USAID wakulima zaidi ya 1200 kutoka eneo bunge nne katika kaunti hii ya Taita Taveta wameweza kupata hamasa ya jinsi ya kuweza kuboresha mazao yao shambani, haswa wakati huu ambapo kiangazi kimezidi kukithiri maeneo tofauti katika kaunti hii. Tumeweza kupata fursa ya kuweza kutangamana na baadhi ya washikadau ambao waliweza kutoa mafunzo kwa wakulima hawa, na hii hapa hisia zao.
Resilience katika kaunti ya Taita Taveta inakuwa affected sana na ukame, na si kwa sababu ati ya floods ama kwa sababu ya vita vya kikabila. Hizo zote ni hazards, si ndio? Hata si kwa sababu ya human wildlife conflict. Ile namba moja kabisa ni nini? Ni drought.
Wakati huu tunajua kuna shida ya climate change ambayo maji yamepungua. Hali ya anga pia temperatures zimekuwa ziko juu sana. Kwa hivyo unakuta hiyo ime affect food security sana. Kwa hivyo katika Taita Taveta University tuna initiatives, juhudi ambazo tunafanya ili kudeal na hiyo mambo ya climate change.
Sisi tumejitahidi, tunashirikiana na wakulima wale ambao tunanunua kutoka kwao ndizi ambazo zimelimwa katika hali nzuri ya kiafya, na ndio maana umesikia tumesema kuhusu healthy and strong ripe bananas.
Tumefanya ushirikiano na Miyonga ambapo kuna kiwanda ambacho kimefunguliwa Taveta cha kufanya value addition ambayo matunda yake unaona pale. Kwa hiyo vile vitu wanavyotengeneza pale vinatoka kwa wakulima wa Tataba. Kwa hiyo kuna ndizi, kuna maembe, kuna nazi na kuna mihogo. Zaidi ya hayo pia tunataka kuivisha ndizi hapa badala ya kuivishia Kongowea, zile ambazo zinaliwa hapa.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na washikadau hawa katika maswala ya kilimo katika kaunti hii na kutoka serikali kuu, na wameweza kusisitiza kwamba ni wakati ambapo wakulima basi wataweza kutumia miundombinu bora na miundombinu ya kiteknolojia ya kisasa kuweza kuhakikisha kwamba mazao yao shambani inaweza kuboreka. Tumeweza kujua tu kwa sasa hali ya mabadiliko ya tabia nchi eneo hili ni mojawapo ya changamoto ambayo imezidi kukumba wakulima wengi, na hivi sasa wakulima wameweza kupewa tu nafasi ya kuweza kupata mafunzo bora ya kuweza kuongeza mazao yao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.